Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Biblia inatambulisha kwamba kila neno ni roho tena ni uzima. Ameeleza kwamba ni tena ni uzima kwa sababu ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Bwana, lakini maneno ni roho. Kama hayajatoka kwenye kinywa cha Bwana yatakuwa tena ni uharibifu. Kwa hiyo kila neno linaloongelewa limebeba uzima ama limebeba mauti, yategemeana nani ameliongea. Na ndiyo maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima vinatambulishwa kwamba vimekaa kwenye maneno, na ndiyo maana utakuta hapa ninatangaza uponyaji na uzima, ninatangaza ni kwa maneno ya vinywa vyangu, lakini kwa sababu yapo mafuta nyuma ya Roho Mtakatifu, yale mafuta na yale maneno yanaenda kuleta madhara kwa anayesikia, na anayesikia anapoyapokea yale maneno anayafanya kuwa ya kwake kwa kusema amina. Akishika sadaka akiweka, inakuwa ni agano. Kwa kuna mambo mengi yanayotokea, lakini huwa yanaanzia kwenye maneno. Kwa hiyo kila neno ambalo linafaa ama halifai limebeba roho, limebeba roho. Usiseme tu kwamba maneno yaliyobeba roho ni yale ambayo yametamkwa tu na mtumishi. Kuna roho njema na roho ya uharibifu. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini sana, kwa sababu neno la mtu analoliongea la kwake tu ye mwenyewe, yani hilo neno unalolitamka ni hukumu kwenye maisha yako, ni hukumu. Aidha ni hukumu njema ama ni hukumu mbaya. Yani kila neno unalolitamka. Jana nilikuwa nafundisha kwa habari ya maombi kupitia maneno ya vinywa, yani kwamba unavyoongea tu, yani unavyoongea na watu tu wa kawaida ni maombi yale, kwa sababu kila neno linachukuliwa, kila neno linapitishwa kwenye kupewa haki. Hata kama unaongea tu, lile neno litapitishwa kwenye kupewa haki. Na ndio maana usiseme hili neno halifai. Uondoke kwenye maneno yasiyofaa. Na ndio maana akasema tusiketi barazani pa wenye mizaha. Nini maana yake? Mahali ambapo yanarushwa rushwa tu maneno, ukidhani ya kwamba tunataniana. Kila neno halina utani. Kila neno linalotolewa, liwe ni la utani, liwe ni neno la kumaanisha, limebeba hatima yako ya leo na ya kesho, kwa sababu litapitishwa kwenye hukumu. Na ndio maana Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 36? Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno lile, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Yaani kila neno unalolitamka linahesabiwa kwenye maisha yako kuwa haki, na kila neno utakalolitamka linahesabiwa ndani ya maisha yako kuwa hukumu. Sasa yategemeana wewe umezoea kuongea maneno gani. Lakini ndio maana kila siku tunaomba katika ulimwengu wa roho kupangua maneno mabaya yanayonenewa na watu tusiowajua. Kwa sababu ile tu kwamba mtu humjui haimaanishi ya kwamba neno halitakufikia kwa uharibifu. Ile tu kwamba neno hujalisikia. Jamani, mimi nitaadhibiwaje na neno ambalo sijalisikia? Kwani wanaologa kwa maneno kule kwa waganga wa kienyeji huwa unawasikia ndio uchawi ukufikie? Mbona huwa uchawi unakufikia wakati hata hujui kama kuna mtu anakuloga? Yale maneno yana nguvu hata kama hujasikia. Nini maana yake? Ndio maana kuna juhudi za mara kwa mara kwa watu kuomba na kuyafuta maneno waliotamkiwa, kufuta maneno waliojitamkia. Na ndio maana kuna juhudi za mara kwa mara kwa Mungu mwenyewe kutufunulia watumishi wake nyakati za kuomba na kuyafuta maneno ambayo mwanadamu ama muumini ama mwamini amejitamkia ye mwenyewe pasipo kujua, aidha kwa kutokuwa makini katika swala la kutamka. Kuna mambo umeyakubali tu.
Katika ulimwengu wa roho kuna mambo tu umeongeleshwa na kuyakubali. Umeitwa maskini na ukakaa kimya, haukufuta huo umaskini, unaanza kukufuatilia. Ulipojiita wewe mwenyewe maskini, huo umaskini unaanza kukufuatilia. Lakini ukijiita tajiri, mimi ni tajiri, nini maana yake? Ile neno ulilolitamka ni roho, litaenda kuonekania kwenye kazi ya mikono yako. Ukisema kwamba mimi ni tajiri, lile neno lina nguvu ya kwenda kuonekania kwenye biashara zako. Na ndio maana ukijitamkia mambo mazuri yanaenda kuonekana kwenye maisha yako ya mwili yakitokea, kwa sababu ni roho ile. Na ndio maana hata mbingu zinatushuhudia. Biblia inasema ya kwamba yeye aliye dhaifu na aseme ya kwamba mimi ni hodari. Nini maana yake? Haimaanishi ya kwamba umeshakuwa hodari, lakini utauondoa udhaifu kwa kutamka kwamba mimi ni shujaa, mimi ni hodari. Na ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu, kiukweli mimi ni dhaifu, lakini naanza kukiri ya kwamba mimi ni hodari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile hali ya kukiri kwako kwamba we ni hodari ndio itakao kufanya uwe hodari. Kwa tunapoenda siku ya leo kuomba kinyume na maneno tuliyotamkiwa, tulazima tuanze kuomba kinyume na maneno tuliyojitamkia wenyewe. Tumejitamkia uharibifu wenyewe. Lazima twende mbele za Bwana tuombe kinyume na maneno tuliyojitamkia. Ni lazima kila neno ambalo umetamka, ambalo linabeba hatima yako ya leo na ya baadaye, hilo neno lazima lipite katika hukumu. Lazima wewe mwenyewe ulihukumu kwa kulipangua katika ulimwengu wa roho na kusema ninakataa haya maneno niliyojitamkia kwa kujua ama kwa kutokujua, maneno niliyotamkiwa na wachumba ambao umepita nao walikuambia wewe ukiniacha wewe hutaolewa, na ukakalia kimya, yameshikilia. Sasa ndoa imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Ulishatamkiwa maneno mabaya. Nataka twende mbele za Bwana kinyume na maneno mabaya. Tunataka twende mbele za Bwana tukayapangue kila maneno ya uharibifu ambayo adui ameyanyanyua kuleta uharibifu kwetu, na kwa hakika yake utakuwa huru, tena huru kweli kweli. Nataka twende mbele za Bwana kinyume na maneno yote mabaya uliojitamkia, uliotamkiwa, maneno ya kichawi yaliyotamkwa kwenye vilinge vya kichawi yanayokufuatilia, yale maneno ya uharibifu ambayo yanadai haki ya kutesa yakapanguliwe leo katika ulimwengu wa roho. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya ibada nzuri, ibada yenye matokeo katika maisha yetu ya kila siku. Mungu liye hai, tumejitamkia maneno yaliyoleta mateso kwenye maisha yetu. Tumejitamkia maneno ya uharibifu yanayofuatilia hatima zetu. Tumejitamkia maneno na kuyakubali mengine ambayo yametamkwa na watu ambayo yanadai uhalali wa mateso kwenye maisha yetu. Tunayafuta yale maneno yote tuliyojitamkia, kwa maneno yale ambayo tumejitabilia uharibifu, tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Tunayaharibu yale maneno kwa jina la Yesu. Tunajitenga na maneno mabaya tuliyokubaliana nayo, mahali ambapo watu walitamka tukayakubali, mahali ambapo tuliketi barazani pa wenye mizaha tukayasikia na tukayachekelea, kumbe ni uharibifu kwenye maisha yetu. Tunaomba toba, Roho Bwana, juu ya maneno tuliyoyakubali wenyewe kwa maneno ya vinywa vyetu tukajisemesha wenyewe. Kuna maneno ambayo tumetamkiwa kwa waganga wa kienyeji na vilinge vya kichawi pasipo kujua, tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Maneno tuliyotamkiwa na ndugu na rafiki tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Maneno tuliyotamkiwa na watu wenye hila na watu wabaya waliopita kwenye maofisi yetu, kwenye biashara zetu, na waliotabiri ya kwamba hatutafika mahali ambapo tunatakiwa kufika, na hayo maneno yamesimama kufuatilia kuto kufika kwetu, tunayafuta yale maneno kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Kila maneno yaliyonyanyuka na kila maneno yanayoleta mashtaka tunayafuta katika damu ya mwana kondoo. Tunaita nguvu zako Roho Bwana zikaleta wokovu katikati ya maisha yetu. Tunakataa kushindwa, tunakataa kuzomewa kwa ajili ya maneno mabaya yaliyotamkwa kwa jina la Yesu. Tunayafuta yote mambo yote yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu. Tunaomba rehema zako zizidi sana. Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, kwa maana kila neno ambalo lisilofaa tulilolinena wanadamu linalotakiwa kukaa kwenye hukumu, lile neno tunaomba Roho Bwana likahukumiwe kwa kufutwa kwa damu ya mwana kondoo, likahukumiwe na tukahukumiwe kwamba sisi si wakosa tena, kwa ajili ya namna ambavyo Mungu unaenda kutupa neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, Ninakushukuru na kusema asante. Sifa na heshima vyote ni vya kwako ee Yehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ibada hii kupitia maombi haya yanafuta uchawi mwingi sana ambao ulikuja mbele yako kwa njia ya maneno, lakini pia yale maneno ulionenewa na watu unaowajua na wale watu usiowajua, yale maneno ambayo ulijinenea mwenyewe na kujitabiria pasipo kujua. Maombi haya na ibada hii inayafuta yote. Ni hatari sana katika ulimwengu wa roho kufuatiliwa na maneno. Yale maneno yana nguvu sana, yanabeba hatima ya uzima, yanabeba hatima ya mauti, yote yanakufuatilia wewe. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha unashughulika na maneno, na hii ibada uhifadhi muda mara kwa mara, uisikilize, na ukiisikiliza usiache kutoa sadaka, kwa sababu yale maneno yapo yaliyotolewa sadaka katika vilinge vya kichawi. Kuna wengine walikuonea wivu biashara yako, walikuonea wivu. Kuna wengine wanakuonea wivu hata muonekano wako. Nimeshashuhudia mtu akimtamkia mtu kufa ili afya amchukue mume wake. Nimeshashuhudia kwa maneno hayo yakitamkwa. Nimeshashuhudia watu wakimloga mtu asiyejijua kwa sababu kuna kitu anajua akifa yeye basi kuwao atamiliki. Kuna mambo mengi sana yanatamkwa. Kuna mengine yanaongelewa na ndugu, kuna mengine yanaongelewa na marafiki. Kuna vitu vinavyotamaniwa ambavyo watu wanaona ya kwamba ukifa ndio vitakuwa vya kwao. Kwa akanena wakasema atakufa tu huyo, tutavichukua. Hayo maneno yanaanza kukufuatilia. Unaona magonjwa yanaanza kukufuatilia. Unaanza kuona hali ya mauti na kufuatilia. Kumbe ni maneno yaliyotamkwa yanayokufuatilia. Ninaomba sana swala la kutamka, uwe makini na kuchuja maneno yako, na usiache kufanya maombi ya namna hii, kupangua maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako yanayofuatilia hatima yako, na utakuwa salama, tena salama kweli kweli. Nataka ushike sadaka yako iliyo njema, halafu utaiachilia hiyo sadaka kuyafuta maneno yote uliojitamkia kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini yale maneno yaliyotamkwa na nguvu za giza kwenye vilinge vya kichawi na watu sio wajua, haya, hiyo sadaka itaenda kupiga kelele na kuyafuta yote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shika sadaka yako iliyo njema na utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.